Hata mtu akikuomba pesa unamwambia sina. Kama chakula chenyewe huwezi mpatia na umepika kingi, koraji kiharibike. Hata ukapika nyama gunia moja, usifikiri zitabaki, zitaisha tu. Sipoisha zitaoza na usitupe. Kama ungesaidia mtu ungepata thawabu. Tukae tu vizuri kwa utaratibu. Tuta tu nafasi nzuri, hata huko kuna viti vingi sana. Umekasikiaje hapo kasifa? Eh? Alafu tumalize harambee tutape kingine ka dakika 10. Alafu kutoka hapo ni kuachilia uende nyumbani. Yaani unatembea kwa njia unasikia upako mpaka gari zinakusimamia. Lakini usicheze kwa barabara. Maana nakuhitaji sana wewe mshirika wangu. Kama bado ni kijana natakana unizalie watoto wanane. Amen. Haleluya. So ombi langu ni kwamba wote walio nje waingie ndani. Na sisi sote tuwe kitu kimoja. Mimi nimesema muingie ndani ndio mnatoka nje. Amani. Nasikiaje hapo vile una hema vizuri? Usingecheza sifa usingehema. Maandiko anasema mtu atakula kwa jasho. Alafu wewe unataka tukukula hivi hivi. Uliza Daudi. Pigie simu ya maombi mtapatana kwa anga. Nakwambia huyo pastor anakwambia ukweli. Amen. Hallelujah. Ehe. Amen. So before nisahau, Jackson ni member church. Shirika mzuri sana. Hata akikosekana na sababu, akosekani hivi hivi. Amen. Na ni mtu amejitolea sana kwa kanisa. So Sunday inayokuja atakuwa na wife wake hapa ambaye alikuwa amejifungua. So tutakuwa tushamaliza harambee, mtabeba tu kwa ajili ya kuja kumbariki yule mtoto na Mungu wa amani akaweze kuwabariki. Sisi huwa tunabariki watoto wanaposaliwa na kuwaombea na kuwatenganisha na madhabahu za mababu na za manyanya na za mila na madesturi, wakae katika hali ya kianga cha Mungu. Amen. Aha, sasa kwa sababu ya wakati, unajua sisi huwa tunapenda sana neno katika church, maana neno ndo number one tu, maombi na mengine. Kanisa lolote likikosa neno, hilo kanisa halina maarifa wala halina Mungu. Maana hata shetani huwa hapendi neno sana, lakini shetani ni mzuri, anaweza kukufanya ukajua kuomba, lakini akakupokonya kitu kimoja ambacho ni cha muhimu sana, ni upande wa ufahamu wa neno. Na Yesu kumshinda shetani, hakumshinda tu kwa kuomba, alimshinda kwa neno, akamwambia imeandikwa. Amen. So hii hata kama nitatumia dakika 2, lazima tusemezane kwa neno la Mungu kwa ufupi tu, alafu tuende katika awamu nyingine. Na kama utanipatia sikio lako, basi wewe utakuwa Mungu, utakuwa mtu wa baraka sana. Somewa umepatiwa kila aina ya mafunuo tofauti tofauti na mapastors na washirika na marafiki, but leo nitaenda kupakusia kwa mambo madogo sana ya Mathayo 16 verse 14, yaani Mathayo 16 kuanzia 14. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sema Mungu wangu, tunapokutana wawili watatu na mnapozidi, Baba unakuwa katikati yetu.
Unapokuwa katikati yetu unasoma watoto wako kila mahitaji yao, maana umewaleta watoto wako wametoka mbali mbali, na kuna kila aina ya kabila zako ulizoziumba mwenyewe. Nasi tumeunganika mahali hapa Bwana, ambao wengine hawakuwa wanajua kama ni harambee, lakini si kigeni kwao katika masikio kukisikia kama kuna watu wanachangia kwa ajili ya kujenga kanisa, na bali kwa sababu ya kwamba tumekutana na wao tu kwa ghafla hii, lakini ndio ilikuwa ni mwanzo wa baraka zake, kwa maana Baba yeye anajua alikotoka, hajui kunakokwenda. Na vile ulivyomuongoza Mungu hukufanya makosa, na baadhi ya wengine walikuwa wanajua, lakini kuna wengine mipango yao haikuwa vile walivyotarajia, ijapo waliona siku ya leo ni mbali, lakini imekuja kwa ukaribu, kwa sababu kile alichokihitaji huenda kama hakijafika na mwingine kwake kimekamilika, maana wanadamu hawawezi kufanana. Basi kwa kile ambacho Mungu umetubariki nacho siku ya leo, ndicho ambacho tumekileta, na tunapokileta Bwana ukakibariki kama vile unavyobariki neno lako. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu uliye mwema. Pokea sifa na utukufu katika jina lako takatifu tumeomba na kuamini. Amen. Sitaki muda wa kukaa sana.
Kitabu ni cha Mathayo Mtakatifu 16 kuanzia 14 inasema, wakasema,
Wakasema
wengine hunena Yohana Mbatizaji,
wengine wakanena huyu bwana huenda ikawa ni Yohana Mbatizaji. Wengine wanasema huenda ni Eliya,
wengine Yeremia,
wengine Yeremia,
au mmojawapo wa manabii.
ama mmoja wapo wa manabii.
Amen.
Aha.
Akawaambia, nanyi mwanena
Akawaambia, nanyi mwanena
mimi kuwa ni nani?
mimi kuwa ni nani? Simoni Petro kwa sababu ya ufahamu wake wa haraka
Akajibu akasema,
akajibu, hakumwonea haya Yesu Mungu wake ambaye aliambatana naye na aliyasikia maneno yake na akaona miujiza na nguvu alizozihisi ndani yake.
wewe.
Ehe.
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo,
Wewe ndiwe Kristo
mwana wa Mungu aliye hai.
mwana wa Mungu aliye hai.
Hai.
Lakini kuna wengine tumesikia pale hawajui Yesu ni nani. Wow. Kumbe kuna watu wanaweza ambatana na vitu lakini mpaka wengine wakatatizika, wakawa wanasema huenda anaponya kwa nguvu za sijui Jezebeli, shetani. Haleluya.
Amen.
Sasa Petro kwa ufahamu wake, kwa sababu alikuwa anapitia maandishi ama maandiko matakatifu yaliyonenwa wakati wa Musa kwamba kutakuja mtu lakini mfano wake utakuwa wa kipekee, na watu wao watakapokuja kumwamini yule atakayekuja, basi atakuwa mkubwa sana na ataokoa watu wengi.
Amen. Amen.
Akawa na ufahamu. Sasa Petro alipokutana naye akivua samaki, na alikuwa amesema amekesha usiku kucha hatukupata chochote, lakini aliposikia kwamba zile nguvu anazonenewa nazo, akamwambia, kwa sababu Bwana umesema, wacha tukashusha nyavu.
Amen.
Lakini kwa miujiza ya Mungu wakapata samaki ambao katika maisha yao hawajawahi pata wala kutarajia. Kwa akili yake vikamujia vitu. Ndio maana nimekwambia abudu Mungu ukiwa na ufahamu.
Amen.
Akaanza kujiuliza, huyu mtu ni nani?
Na mimi ni mwenye dhambi. Akamtazama sana Yesu, akamwambia, toka kwangu e Bwana, kwa sababu mimi ni mwenye dhambi. Yesu kwa sababu alikuwa amempenda, haleluya, Hakumwambia kwamba nimekusamehe dhambi, alimwambia kuanzia sasa hautakuwa mvuvi wa samaki, bali utakuwa mvuvi wa watu.
Amen.
Wow. Kwa utafsiri wangu, mahala popote unapopata kibali mbele za watu ni kwamba maisha yako utafanikiwa.
Amen.
Maana ukiishi peke yako hauwezi kufanikiwa. Kafungue biashara misituni, kama utapata mtu anakufuata huko. Kwanza utatolewa nduki na chatu, utaiacha biashara huko. Na ndio maana umejipata uko Likoni kwa sababu ya hali ya kutafuta. Na katika hali ya kutafuta kuna mambo mengi Mungu hukuongoza nayo, na watu watakuunganisha na wao, na wale watu utaanza kupata kibali. Ukihitaji kazi utaajiriwa kazi, maana kile huna wewe mwingine anacho.
Yes.
Utasongezana mbele, na kuna mahali kwa sababu ya hekima ya Mungu na kibali cha Mungu, kuna mtu mmoja anaweza kuwa dau kwako akakufanya kuwa maarufu sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Sasa alipoambiwa utakuwa mvuvi wa watu kwa sababu ya ufahamu, hakubishana, alifuatana na Yesu. Amen.
Amen.
Na akazishika kile atakachoambiwa ndicho anafanya, kile atakachoamriwa ndicho anafanya. Haleluya.
Amen.
Tunaona Petro huyu Simon. Petro alipata kibali sana. Petro alifanya nini? Alipata kibali sana, maana alikuwa na kimbelembele kizuri, kama vile ambavyo wewe ukisikia jambo la Mungu unakuwa na kimbelembele kizuri cha harambee. Haleluya.
Amen.
Yaani kuna mahali unaweza kukosekana kwa umbea, lakini kwa kazi ya Mungu ukapatikana. Petro alikosekana mahali pa matanga. Petro alikosekana mahali palipo na ulevi. Petro alikosekana mahali palipo na uzushi, lakini aliambatana na Yesu.
Amen.
Siku nyingine akawa anamjaribu Yesu, anamwambia wewe, nikikufuata Bwana nitapata nini? Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanajiuliza hata leo kwamba nikifanya hivi Mungu atanipatia nini? Yale unayoyahitaji ama unayoyawaza katika maisha yako hayana mwanadamu. Hata ukimwona mwanadamu amekupa, ameguswa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Hata ukiona mwanadamu amekusaidia, ameguswa na Mungu. Haleluya. Sio kitu rahisi. Sio kitu rahisi. Hata vile ukiona mtu anatoa fedha yake hapa, hata ikiwa kidogo, ameguswa na Mungu. Lakini sio rahisi mtu kuifanya hiyo kazi, ni kwa sababu ameguswa na Mungu. Maana kuna watu wanazo, lakini kuifanya kazi ya Mungu hawana, lakini wana vihitaji vya Mungu. Haleluya.
Amen.
Watu wanapenda kusifia kazi. Kanisa ni zuri. Uliza wasimamizi wa hapa, waligharamika. Baraka haiji mwanangu pasipo kuigharamika.
Yes.
Kaja nikakupatia mfano mmoja, wakati mama anajifungua mtoto, sio rahisi, sio rahisi. Hata kama amejifungua na operation, mtu anapasuliwa mahali, hii ngozi inatolewa hadi yote, kunachukuliwa kitu ndani yake. Sasa hiyo hana ufahamu, hajui kama ataamka ama atakufa. Ikifika wakati wa kupiga mbavu, wengine hata waongezwa njia ili mtoto atoke. Kile anachotazamia kukiona ni baraka kwake.
Amen.
So hakuna kitu chochote cha urahisi, mtoto wangu, lazima ukigharamikie.
Yes.
Na gharama za kumtafuta Mungu zimo hapa hapa makanisani.
Amen.
Lakini unapoikwepa kazi ya Mungu na unataka kutendewa, watatendewa wengine. Na wewe utabaki kuwa mtu wa kushuku watu na kubeba mabango ya umbea. Ni hali kazi ya Mungu unaikwepa, lakini kazi ya shetani unajua kuisambaza. Unajua wewe mtu wa Mungu unaweza jenga kanisa hapa na ukaja ukatolewa na mtu ambaye hakuchanga hata shilingi 50. Hai, hujanielewa wewe. Sasa hivi umekaa mwenzako ambaye anangojea kupata nje akwambie umbea, hayupo. Nilikwambia shetani hatumii mbuzi. Shetani anaingia mwanadamu.
Yes.
Ha? Anaingia nini? Mwanadamu. Na yale atakayokuambia utaona ni mwanadamu anaongea. Unajua hata Yuda kwenda kumsaliti Yesu, hakuwa Yuda. Alimwambia kwa nini umeruhusu shetani akupenye? Nimekuwa nikihubiri wiki nzima hiyo. Na nikasema ukiruhusu shetani. Halo? Naomba mnisikilize kwa makini. Ukiruhusu shetani, kuna tofauti na nasema narudia. Kuna tofauti ya kuvamiwa na shetani na kuruhusu shetani. Ukishavamiwa ni shetani, mtumishi wa Mungu yoyote atakapokuombea, kama unaongozwa na Mungu unafunguliwa.
Amen.
Lakini ukiruhusu shetani, wewe mwenyewe ukimruhusu, hakuna pasta atakuokoa. Nataka unitajie ni wakina nani walioruhusu shetani waliokolewa na Mungu ama waliokolewa na watumishi wa Mungu. Inuka hapo kwa hii Biblia. Maana Anania na Safira, Petro alitoka kuongea na Yesu vizuri, hata tunaongea habari zake hapa, si ndio?
Ndio.
Na alikuwa na nguvu mpaka ya kufufua Dorcas, alifufuka.
Yes.
Kwa sababu Dorcas matendo yake yalikuwa yameonekana na Mungu. Dorcas kazi yake alikuwa anashonea nguo watumishi wa Mungu. Hata kuna mtu mmoja aliniambia mimi sitaki mchango, lakini nakushonea hiyo nguo. Hii nguo nimeshonewa hii.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa unaona huyo hata akipatikana na jambo nikisema Mungu ni rahisi. Unaona? Alikuwa anaendelea kufanya kazi ya Mungu. Lakini sikwambii hivyo kanishonea nguo wewe, hapana. Yeye ni yeye. Wewe huwezi kuguswa hiyo. Amen. Mnaelewana? Ah. Mnielewe? Akaombewa Dorcas akafanya nini? Akafufuka. Lakini Safira na Anania waliulizwa, kwa nini mumeruhusu shetani akawaingia ndani ya mioyo yenu?
Maandiko anasema akakufa, lakini hakuokolewa. Petro sangemwombea. Kitu cha kuruhusu ni tofauti na kitu cha kukuvamia. Yaani cha kuruhusu inamaanisha unajua kabisa hichi kitu ni cha shetani, lakini unamuita njoo unimalize, njoo unitumie. Nasema ndivyo hivyo hivyo bwana wangu amesema hivyo hivyo, mwenzangu amesema ni hivyo hivyo, hata mimi najua utakufa. Halo, akaramba mchanga. Petro akasema hata miguu ya mume wako haijakauka. Sasa hivi vijana wa kina Samuel wamemchukua kaenda wakamzika. Wacha niwaambie kitu kimoja. Huwa watu wanafanya kusikia tu, oh, madhabahu inapiga, madhabahu inaua, lakini haijawahi kukutendekea. Usiwahi kuidhihaki Mungu ama kulisema vibaya kanisa la Bwana ama kuchochea. Biblia inakwambia usipende sana ubaya unaosemwa wa mtu kama uchochezi fulani. Chuki, hasira ni mbaya. Haleluya.
Amen.
Akakufa. Sasa njoo kwa Yesu mwenyewe sasa. Yesu mwenyewe ambaye sasa tunamwabudu hapa. Lo, tunamwabudu sasa huyu Bwana. Huyu Bwana huyu alichagua mtu. Alimchagua. Alimwambia, unajua Simeon alichaguliwa kuja. Simama. Alichaguliwa hivi. Ni Yuda Iskariote. Akamchagua. Akaenda kwa mwingine akamchagua. Kwa kumhaki. Huyu jamaa naye aliporuhusu shetani, Yesu hata kushughulika na kifo chake. Haleluya. Hakushughulika kabisa. Sasa unaweza sikia huko we kinango. Aje mama anauma, anauma, ukaenda ukaomba kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mpaka ukatoka hapo ulimi wote umetoka nje. Mpaka huyu mama hana maombi. Mtu ameruhusu shetani ni tofauti na mtu aliyevamiwa. Mimi nakwambia Monica na Mama Jane na waombezi wote hapa, munaweza mukaombea mtu hapa mpaka mkaenda mkaoga mkarudi tena. Amen.
Amen.
Lakini kama ameruhusu shetani, unajua unaona vitu vinavyokupiga kama hujui vimetoka wapi, ni rahisi kuombewa kwa akakukausha, akakutesa na ukapigwa kama hautatambua kwamba nishawahi kosea mahali. Unajua Mungu alikwambia nini? Hakukwambia ati urudie pasta. Unaona? Kitu cha kwanza, tambua kwanza kosa. Tambua, yaani si vibaya kama kuna kapepo umekaruhusu, lakini ukishatambua kwamba nilifanya hii kitu kwa kujua, si ndio? Na muendea nani? Yesu.
Amen.
Magotini niombe msamaha. Biblia inasema kumbuka, yaani ukumbuke mahali ulipoanguka. Lakini kuna wale mtu ana shingo ngumu, waliokuwa na shingo ngumu tulihubiriwa juzi Jumapili hapa, walikufa wote.
Ndiyo.
Jeshi la Farao. Chini. Haya. Jamaa alipoona mwanamke ametoa marashi ya pesa nyingi, kitu cha thamani, roho yake ilimwingia, alafu amepewa yeye aweke. Ushaikuwa kanisani unasetea setea watu vyombo, alafu Anasifua mwingine. Nasikiaje? Kama hauna roho wa Mungu hutapata usingizi. Hakika. Mtu amekuja jana na amepata kibali kuliko uliyekuja kitambo, utajikuna usiku kucha ukifikiria, naye shetani anapotea, anasema huyu naweza fanya kazi naye. Kumbe kanisa ndio linatafutwa, naye anataka kukutumia wewe. Unajua siku zote kanisa huwindwa, na kanisa linapowindwa na shetani linatafuta mtu. Unaona kanisa la Kinango likitaka kupigwa linaweza ingia mtu yoyote wa hapo Kinango, hakuna mwingine ataingia, mshirika wako tena mhuduma wako unayempenda sana, akafanya vurugu mpaka akakunya hapo. Sasa ukawa na mjusi mmoja katika kanisa, lakini akawa kama rifari wa filimbi, kila mahali anapuliza. Ameruhusu hiyo roho kwa sababu moyo wake ni wa wivu. Wivu. Hey, wewe onekana hapa kanisani unatoa sana, lakini mimi naombi, yaani ombi langu ni kwamba mtu akikonea wivu tu, hiyo nyota yake, nguvu zake, baraka zake kukujie wewe, ukupite akiona, kwa sababu ameruhusu ka demon na amependa darkness ikae ndani yake.
Amen. Amen.
Alafu anasema niko kwa nuru. Nuru gani? Wewe uko gizani unaona wenzako wakiwa kwa nuru na umejificha. Halo. Sasa Yuda alipomuona tena aliyetoa mtu alikuwa kahaba. Alimsaidia wakati alikuwa karibu kufa. Yeah. Sasa akafikiria huo msaada vile nitatolea nini Mungu mimi? Kitu alichoguswa nacho tu akanunua marashi inaitwa mahamu, aenda akamiminia. Na jamaa alikuwa amemkaribisha pale na vyakula. Lakini Yesu alipoona mpaka watu mtaani wanamjua, akamwagia mafuta, akampangusa pangusa. Ai, jamaa akaanza kusema kama ingekuwa huyu ni mtu wa Mungu kweli, basi angelijua mtu huyu ni nani. Akaambia namjua wewe kwanza, hata wewe hata ufai wewe. Umenipa chakula kweli, lakini unanipa chakula kama sijaosha mikono. Kama huyu, angalia vile miguu yangu iko. So unaweza kukaribisha Yesu kwa urafu bila utaratibu. Lakini huyu mwanamke alipoingia aliona kuna mahali pana kasoro, naweza fix hapa mahali. Haleluya. Lakini amesamehewa dhambi zake kabisa. Watu wakanungunika. Yesu akatoa mfano. Akasema kulikuwa na watu wangapi? Wawili. Mmoja alikuwa anadaiwa 50,000. Mmoja anadaiwa 5,000. Akawasamehe wote wawili. Sasa ni yupi aliyefurahi zaidi? Unajua kuna watu wanajihesabu kwamba wana dhambi ndogo. Amen.
Amen.
Anasema tu, oh, sharati si dhambi, uongo si dhambi. Amen. Dhambi ni dhambi. Haleluya. Tena yule mwenyewe alikuwa ananung'unika akasema, na nani ni yule wa 50,000? Akaamua basi hata huyu. Jamaa hakuongea tena. Akaamua hata huyu basi kama alikuwa na dhambi nyingi pia vivyo hivyo hivyo. Mungu amemsamehe.
Amen.
Angalia yule aliyesamehewa ya kutambua dhambi zake nyingi. Yeye ndo alikuwa wa kwanza kuja kuwapatia habari ya kwamba Yesu amefufuka.
Yes.
Walikuwa wanajifanya watakatifu, walipelekwa habari ya mwanamke. So mwanamke Mungu anaweza kukutumia vizuri kama umeamua.
Amen.
Maana yeye aliambiwa umesamehewa dhambi lakini usifanye tena. Akalifikiria ile neno, aliposikia habari za Yesu alimtafuta. Akaenda akakutana na Yesu. Sasa yule aliyechaguliwa alipoona sasa mimi nimechaguliwa ni huduma tayari hapo Yerusalemu, hakutaka kujua. Mpaka akaona sasa si huyu ameanza kupendelea wengine. Mimi wacha nikaungane na Mafarisayo. Unaelewa hii message vizuri?
Ndiyo.
Wacha nikaungane na Mafarisayo. Tumtoe huyu. Kumbe hajui kama hizo vita anamtengenezea, kumbe ni maandiko. Wewe ukufe, yeye aendelee. Haleluya.
Amen.
Wakaungana na nani? Na Mafarisayo. Akaenda kuchukua fedha. Amen.
Amen.
Kuna kisiku moja kitabu fulani hivi, kuna mwanadada mmoja alikuwa amelipwa pesa kuja kuniangusha huduma yangu. Sawa, itangaza. Na wengine wakawa wamelipwa na kabuda kamoja. Tena imagine watu wanapewa 2,000. Sambazeni huo ni vibaya. 2,000, yani wewe 2,000 hata nyumba yenyewe huwezi. Bali kwa kulea unalipa pesa ngapi? Tena kwa watu wanne 2,000. Baadaye ya kwamba amekamatwa kwake, ndo anakuja, baba nisamee. Haya, kuliendaje? Mbona unaomba msamaha? Na kosa gani mwanangu? Wewe acha tu, hata sijui nianzie wapi. Anzia pale unajua. Hapa. Uongee. Basi kama huna la kuongea, nenda muone Monica, uongee naye, pengine mimi unanionea, hata inakuhusu wewe basi. Sasa kama ni yangu, si uniambie. Baba wewe nisamehe. Yaani lakini nyinyi sasa nani amekupiga sasa hivi? Nisamehe. Siku nyingine akasimama hapa katikati ya wiki. Akasema mimi najua nimekosea sana. Hamkumbuki? Moyo wangu unanihukumu. Hata nikimwangalia baba hivi nasikia tu kulia. Maana nimeongea mengi na kila kitu sasa kimeharibika. Hata yule bwana niliyokuwa naye ameniacha, alikuwa amenisaidia. Sasa kwa sababu tu sipate habari za uongo, nikikaa tu kwa nyumba yangu najisikia nipige nduru tu, nipige nduru tu, ni mwambia kwa sababu umegundua kosa lako, mimi nakuombea, sina shida, lakini nashukuru pia kwa sababu umeniambia. Nawaambia hao wengine waendelee. Wapi baba, na sote tumeharibikiwa. Yaani unalipwa. Amen. Tena ati unalipwa uongee vibaya, maana kuna watu wamefungua kanisa hadi uende kwao. Sasa utakuwa umeitwa na Mungu hapo umepelekwa kanisani, si kwa kufanya kitu hiyo tu kwa nini? Mungu akuongoze uende church.
Amen.
Na si lazima hapa. Unaenda pale mahali Mungu amekuongoza.
Amekuongoza.
Haleluya.
Amen.
Sasa huyu alikuwa amechaguliwa. Na Yesu alipoangalia roho yake alisema, unajua Yesu alitamka before hajasalitiwa. Akasema kuna watu unakula na wao. Nani nani Bwana, nani nani? Anakuwa tulia Petro. Wewe hujui. Kuna watu hapa Haleluya.
Amen.
Akasema vizuri, kuna watu tunafanya huduma na wao. Walikuwa kukula ni nini? Si kufanya huduma tu. Tunatembea na wao. Lakini roho yake, unajua unaweza kama mahali hakuna roho mbaya, lakini uko pamoja na wenzako. Unasikia tu uko mbaya yani. Yaani ukisikia tu mambo ya maendeleo nini, unasikia ni hautoi kabisa, yani usikii hiyo roho ya kutoa yani, hata kama unayo yani unaibana tu. Mara uendelee mahali, mara uibiwe kwa simu, mara uipoteze, yani hapo sema afadhali ningemtolea Mungu. Hiyo roho una. Amen.
Amen.
Ilipofika wakati wa kumsaliti, akamuuliza, yaani unanisaliti kwa kunibusu? Sema ni sawa. Jamaa akafanyiwa, akawa anasikitika, maana aliyemtumia tayari. Haleluya.
Amen.
Anasikitika maana anajua kabisa hizi habari ambao wanazozisikia sio za kweli, mimi nimezieneza tu. Kaona sina shauri. Yesu akawa anajua, akasema huyu siwezi kumuokoa, maana ni kitu alichojitakia. Maana Yesu sasa, mimi na Yesu, Yesu alikuwa anajua kila kitu. Wacha wewe unajua. Kuna mtu anajua wewe, wewe unajua nini? Haujui lolote, lakini Yesu anajua. Yesu anakwambia kabla hujaomba ushajua. Wewe unaomba hata vitu vingine hujui unaomba nini. Yesu anajua. Hata kama umechanganyikiwa kwa kuomba pia anakujua kama umechanganyikiwa. Alafu unajifanya nabii, unajifanya mshauri, na wewe mwenyewe unahitaji kushauriwa. Ushauri kwa mshauri, na wewe mwenyewe unahitaji kushauriwa. Unajua hakuna mshauri mwema zaidi ya Mungu.
Amen.
Hata mimi siwezi kukushauri kama sitakusomea maandiko. Shauri langu kama litatoka kwa Mungu sio shauri. Amen.
Amen.
Ashaurie kwa hekima ya kibinadamu, huo ni mdomo zege. Lakini akushaurie kwa neno, neno litabaki na hilo jambo utakuja kulikumbuka na utaambia mtoto, waambie vitukuu na hao wengine waendelee kusambaza.
Amen.
Lakini kwa shauri lako peke yake halitoshi, hatutalikumbuka. Amen.
Amen.
Sasa yule jamaa akaenda akakufa. Yesu akaendelea na huduma zake. Yesu akaendelea na kupakwa tope. Yesu akaendelea na kudhalilishwa. Yesu akaendelea na kusulubishwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawa wengine walioshika ya yule walikwenda, ilipofika siku ya kwamba wanamuona Yesu ametandikwa msalabani, lakini kuna ishara zinatoka zikiwa pale msalabani. Amen.
Amen.
Wakaanza kusema kwamba ni kweli huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So kuna kipindi unaweza fanya huduma lakini unasikia mambo na hapo uko kwa msalaba, ubebe huo msalaba unazidi kubeba.
Amen.
Nikicheza naweza achana na hii mic kama utakuwa unanikoroga wewe. Tumeelewana? So unaweza pitia kila aina ya majaribu, na wakati unapitia kuna midomo michafu unaisikia. Haufai kuacha Yesu wako.
Amen.
Haufai kuacha. Hao watu watakuja kusema ni kweli huyu mtu alikuwa anaabudu Mungu huyu. Ni kweli huyu mtu alikuwa anamtumikia Mungu wake madhabahuni. Ni kweli huyu bwana alikuwa anamtolea Mungu wake.
Yes.
Na wale watu wengine, kuna siku nilikuwa na mimina mafuta hapa baada ya kuwa nimefunga siku 7 bila kukula kitu, nikawa naomba, kamwambia Mungu, hii ni madhabahu yako, atakaye kuja kuibariki madhabahu abarikiwe. Na maandiko yako anasema atakaye laani alaaniwe.
Yes.
Basi atakayeenda kinyume na kanisa hili ameenda kinyume chako. Atakapoenda kinyume na mtumishi wa Mungu atakuwa ameenda kinyume chako. Utanena Upendavyo katika madhabahu haya, lakini wajao na shida zao, magonjwa, utasa, kila aina ya vifungo, utawafungua watakapoamini kwamba Mungu anapatikana mahali hapa.
Amen.
Lakini wajao wakiwa wametumwa kwa hila zao, Baba, uko na fimbo ya kuwachapa. Sitachagua kama utamchapa na kichapo cha aina gani, ila wewe ni Mungu, unajua kuadhibu watu wako. Na nikasema haya ni mafuta yananena. Amen.
Amen.
Na nikamalizana na mchezo. Nikakaa tena baada ya siku 3, nikasikia Roho wa Mungu akininenea kwamba nifunge tena siku 3. Lile jambo limekubaliwa na Mungu atalifanyia kazi. Mungu lazima ahakikishe. Ile wamepigwa hapa na si John. John ana fimbo ya kupiga mtu, ila ni Mungu mwenyewe.
Amen. Amen.
Ndio maana hata kuna waimbaji mwingine alisema usicheze na mpakwa mafuta wa Mungu. Huu ni onyo. Nikasema Nebukadnezar alipocheza na watu wa Mungu alikula nini?
Yes.
Kwa nini wewe usile nyasi kama utakuwa unacheza na Mungu? Belshaza alikufa kwa sababu gani? Alichezea vitu vya
Ya madhabahuni.
Sauli alikataliwa baada ya kufanya nini? Ya kumkosea. Alikuwa anaombewa na nani? Na Samueli. Samueli alikuwa anamfungia, anamuombea, akamwambia unafanya kazi isiyo na mshahara, chana na huyu mtu amekudhalilisha sana, hakuheshimu ulivyomwombea, hakuheshimu ulivyomtawaza kumfanya kuwa mfalme. Sasa niambie wewe ambao una roho nzuri, kawafungue hao, bado wako mbinguni. Nimekutuma leo, nenda ulikuje na Sauli leo. Kama una fea tuone. Nebukadneza bado nakutazama wewe. Mambo mengine ya Mungu huwezi kuyaingilia hata iweje. Biblia inasema kipimo unachopima ndivyo unachopimiwa.
Yes.
Ndio maana unaambiwa tafuta wema, lakini sio ubaya. Achana na ubaya, hautaweza.
Amen.
Kama wewe unasema Baba nipiganie, Baba nitetee, si unaomba hapa hivyo? Sasa kama unaipiganiwa kwa hapa, eh? Wewe mama uombe mchawi wako akufe, kumbe mchawi ni huyu. Ni swali. Kumbe mchawi wako uko naye kanisani. Na sio kwani pale aliposema ya kwamba yanayofanyika sirini, wewe uliona ni maneno tu.
Ndio.
Kila neno la Mungu lina sababu. Kwa hivyo ukifanya vitu vilivyo vya siri, utakuja kufichuka siku moja.
Yes. Ndio.
Muogope Mungu sana kuliko kitu chochote.
Amen. Amen.
Kuna mwanamke mmoja alimchiti mume wake. Wanawake mnaochiti, sijui nani waliwafundisha kuchiti. Nani anajua maana ya kuchiti? Wanawake, lakini sijauliza wanaume. Mwanamke alitoka Mtwapa, alifika hapa kwa hii kanisa siku moja, alikuwa ameelekezwa na Susan. Jamaa, kwa sababu Susan alikuwa anafanya ile kazi ya kupikia wale watu wa mjengo. Sasa jamaa alikuwa anaishi Mtwapa. Yeye anahangaika kwa ajili ya kulisha mke wake, kumbe mke wake naye akitoka jamani ya kazi ya mjengo, alafu huko anakaa na mwanaume mwingine. Tulipokuja hapa nikaja nikamwombea. Aliporudi nyumbani nikamwambia, nasikia tu nikupatie mafuta. Wakati unaosha nyumba yako, Osha tu na hii mafuta. Kuna maroho yanazunguka kwa hiyo nyumba. Mke wake alipomwona jamaa ametoka, akaleta jamaa. Yaani ameona jamaa ametoka, alafu akaleta jamaa. Jamaa, sema jamaa. Unawajua majamaa? Jamaa akaingia kwa drawer. Akatafura nguo, nguo. Sasa ile anataka kutoa, ile anataka kuvaa. Akakwama. Unaona imechekwa hiyo. Ameelewa. Ameelewa. Jamaa nilipigia simu. Kaniambia nimepigiwa simu. Pastor, kwani ilikuwa mafuta ama ilikuwa mtego? Nikamwambia, nikamuuliza mafuta uko nayo? Eh. Kampake tena mafuta. Sasa kumsamehe ama kuachana naye? Wewe ndio unajua. Mwingine salishikwa hapa hapo jamaa, hapa hapa hapo jamaa. Hapa hapa tu. Au mama hata yuko hapa na ni mshirika wangu. Hapa kwa makaa pale nyuma. Kuna ule ha? Eh, hapo. Mama sikutaji, tulia. Walikuwa wanataka kuleta mkokoteni hapa. Alikuwa hata wengine kwa gari, kumbe nilijua. Kumbe ni kwamba la mkokoteni. Haiku. Unabeba kwa kwamba na uko mzima. Kamwambia una chumvi eh. Sema damu ya Yesu mara tatu. Chape na hiyo chumvi. Atafunguliwa. Akafunguliwa. Huyu naye alipopakwa mafuta, pia baba, sijui kama ninaweza samehe, inauma sana. Kamwambia kama ni wewe ungeshikwa. Huku umejua, na kama ni wewe ungeshikwa. Akasema baba, unanichanganya, lakini si rahisi. Kamwambia majibu unajua mwenyewe, hapo mimi siwezi ingia. Ukija ukiona wewe unaomba hapa na unakuliwa, uko kinyume na hii madhabahu. Hakuna siri kwa Mungu. Hakuna. Siku moja tu itafichuka. Amen.
Amen.
Tenda mema ukabarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Endelea tusikie.
Amen.
Aha.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona,
Ndio. Akasema heri wewe Simoni Bar-yona,
kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Ehe. Ehe. Unaona? Unajua mwili na damu ni ngumu kujua mambo ya Mungu. Lakini Mungu unayemwamini atakufahamisha kwa
Amen.
Sasa unapotembea kimwili kwa kutazama watu, vitu ama kwa kusikia, ni haraka kujudge. Angalia Mungu mwenyewe. Yesu tunayemwabudu aliwaambia wanafunzi wake kuna vitu vya kuchezea. Haleluya. Lakini kuna kitu kimoja sitakuchezea. Akasema unaweza mtaja mwana wa Adamu, yaani unaweza fanya vitu vingine kwa mwanadamu, lakini sio kwa kumkufuru Roho. Huwezi samehewa leo na hata kesho. Yaani usamehewi hapa duniani na hata mbinguni. Sasa kama Mungu mwenyewe amesema John ni nani? Hata mimi mwenyewe nangojea siku ya hukumu nami nisomewe dhambi zangu. Amen.
Amen.
Hata kuwa pastor sio kitu. Matendo yanayohesabika ndio yanaonyesha kwamba wewe ni pastor.
Amen.
Amen.
Maliza.
Nami nakuambia,
Nami ninakwambia,
wewe ndiwe Petro.
Yaani wewe hautabadilika, utabaki kuwa muli hata watu wakikubadilisha.
Yes.
Ah. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakikubadilisha sio jina baya, watakupatia jina la sifa, kwa sababu leo msifu atakuinua viwango.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema wewe ndiwe Petro,
Na juu ya mwamba huu
na juu ya mwamba huu
nitalijenga kanisa langu.
nitalijenga kanisa langu. Yesu anafunua waziwazi ya kwamba vile unavyonitambua, vile unavyonielewa, vile unavyonitumikia, na mtu yeyote atakayejaribu kwa nguvu zake za giza hata kushinda kwa lolote lile.
Amen.
Eh? Ah, nitalijenga kanisa. Sasa unaona, anayejenga kanisa si mwanadamu.
Ndio.
Sisi tunafanya kwa sababu Mungu ametupatia kibali cha kufanya. Anayejenga kanisa ni Mungu, na ndio maana kanisa inaitwa nyumba ya Mungu, sio yako.
Amen. Yes.
Kwa hivyo Pastor John, hiyo kanisa si yako.
Amen.
Kama ni ungejenga peke yako. Na hata tukiangalia desturi ya nyumba ya Mungu, wakati Suleiman alipojenga, alikuwa anajenga kanisa la Bwana. Yeye alikuwa tu kichwa, lakini waliojenga kanisa ni wale wana wa Israeli wote waliokwenda pale wakachangisha.
Amen.
Na ndio maana mpaka wa leo sifa za Israeli ni tofauti na sifa za mataifa mengine.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sifa za Israeli ni tofauti na sifa za nchi zingine. Unaweza ona lazima wampige, lakini hakuna siku watamshinda yule jamaa.
Ndio.
Acha tu nikwambie. Waka sometimes unasema sijui nani wanaungana mpaka waongee. Eh? Na sisi hatuendi Israeli hii tunavyoiona hii ambayo ina watu wanaenda huko kuchukua michanga. Sisi tunazungumzia Israeli ya mbinguni.
Amen.
Maana watu hata hawajajua maana ya Israeli ni nini. Hata jina la Israeli maana hata lilivyokuja watu hawaelewi. Israeli ilikuwa ni nchi Wayahudi. Baada ya huyu jamaa alipoambiwa kwamba hautakuwa tena jina lako unaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Ndio kaanza kama vile baba huitwa Yakobo, si ndio? Ifika mahali Mungu akubariki ujenge usemi kubwa mahali ama kuwe na umaarufu Mungu alivyokutembelea mahali. Unajua halitakuwa jina la Yakobo, litakuwa lile jina ambalo litakuwa limesemekana hapo.
Yes.
Kwani hapa Mkunazini sasa ukienda unaona Mkunazi.
Hata.
Hapo jamaa sasa ukienda unaona majamaa.
Mm-mm.
Hapo Mwembe Tayari ukienda unaona mwembe.
Hakuna.
Kila kitu lina maana yake. Hata Simeon aliitwa Simeon, maana alibadilishwa. Unaona Paulo jina lake la kwanza alikuwa anaitwa nani? Sauli. Alipoona mimi nimeokoka na kulikuwa na Sauli mwingine alikataliwa na Mungu, akalikataa. Alikataa hilo jina. Wewe kubali majina ya watu wachawi, shauri yako. Alikataa. Akasema mimi kuanzia leo msiniite tena Sauli. Mimi naitwa Paulo. Na ikatembea hivyo mpaka wa leo ni Paulo. Amen.
Amen.
Akasema nitalijenga kanisa kwa mwamba huu na milango ya kuzimu. Sema milango ya kuzimu. Sasa unapoona vita Mungu alikwambia wewe hutawashindwa. Sasa shida ni ya nini? Na vita ni lazima, kwa sababu alisema milango ya kuzimu haitakushinda. Obvious ni kwamba kuna vita itakuja, watu watakuinukia, wengine watakuja na nguvu za giza, lakini kwa sababu ni Mungu ndo amelijenga, sio lako, hawatakushinda. Tumikia huyo Mungu aliyekwambia hawatakushinda. Simama na huyo Mungu aliyekwambia hawatakushinda. Kaa na huyo Mungu aliyekwambia hawatakushinda.
Amina.
Amen. Yaani Mungu alikwambia hawatakushinda na wewe unaamini ya kwamba wananishinda. Ah, wewe ndio umeshindwa. Sio. Mimi siku zote naona ushindi. Ah, angalia huyu. Mimi siku zote naona ushindi. Hata mkiniinukia nyote kanisa nzima, ukitaka kunipiga hata mkiniua. Utakuja nipata nimekaa kwa Mungu Baba. Wewe na kungojea kuwekea moto vizuri na kuchochea makaa.
Amina.
Nilipiga. Kwa hivyo hata mtu akupate na nguvu za giza, akuchafulie jina kazini, akufanyie vituko vyote mtaani, Mungu tembea na neno moja tu, alisema nitajenga. Hata kama mtu umemsaidia lakini haoni msaada uliomsaidia, bado ataendelea tu. Wewe pambana, songa mbele, achana na vinyangaringa.
Amen.
Mungu amekuchagua wewe. Mungu anasimama na wewe. Wewe unafikiri Petro alipigwa vita na watu wangapi wewe? Mpaka anaambiwa juzi juzi tu nyinyi mlikuwa wavuvi, sasa hivi mnajifanya mnaabudu Yesu. Eh? Nyinyi wenyewe hamkusoma. Wakawekwa ndani. Haleluya. Ndani. Jamaa wako kule ndani lakini wanasema Yesu ni Bwana tu. Wakaanza kuimba nyimbo za sifa na kumwomba Bwana. Milango ya gereza ikafunguka. Baada ya kuwa milango ya gereza ikafunguka, bado jamaa wakawafuata tena ndani. Sasa Yesu mwenyewe ndo akaja. Jamaa amelala. Kuta kuna jamaa kamzinga huyu amekuja. Mweupe. Mbwa vaa viatu. Yaani naona ni ndoto. Mfuate. Geti la kwanza. Hata kama ni ndoto, nakaa kama najifahamu. La pili, la tatu. Kumbe ni kweli. Maaskari wanaulizwa vipi? Mbona nasema hatujui sisi wetu.
Amen.
Waliweza kukuwekea kile mitego, ukapenya, ukatoka, ukapenya, ukatoka, ukapenya, ukatoka. Kwani wanashindwa? Kwani huyu jamaa ni vipi? Hata sisi hatuelewi. Maana tumejaribu kila mbinu. Kwa umbea tumeweka wapi? Kwa madawa tumejaribu wapi? Asante kwa muda na kutembea.
Amen.
Kila anayepigana na wewe atakuweza. Ushindi uonekane siku zote za maisha yako katika jina la Yesu. Amen. Amen.
Amen.
Usiogope. Unaogopa nini mtu wa Mungu? Ndio umechaguliwa. Labda wewe huna imani ama humwamini Mungu wako. Vita viko na ni lazima. Tunaishi katika dunia. Tuko duniani, haujafika mbinguni. Na kufika mbinguni lazima tupambane tukiwa hapa duniani. Lakini yuko mpambanaji, unafaa umweke kipaumbele. Wewe umtumikie na kumwamini, utapenya hata kama wataweka mageti huko mbele.
Amen.
Wakina Petro hawakukata tamaa, walijua mahali yupo na Mungu anayemtumikia hawatakaa hapa, watatoka tu. Sio kuna mahali unaweza kuwa, si kwamba kuna mahali utakuwa tu free na kwamba ukaona kwamba hauwezi toka, utatoka. Unayemwabudu atakuja kukutoa, hautajitoa mwenyewe.
Amen.
Kuna mahali huwezi kujitoa, kuna mahali huwezi kujitetea, kuna mahali huwezi kujiambia kwamba mimi ni mzuri, Lakini wako watu watakaoshuhudia uzuri wako, wako watu watakaosimama na wewe. Na ukiona kuna mtu mmoja anakutetea, ujue yeye hakutetei bure, bali ni Mungu amekugusa, kwa sababu Mungu hawezi kukuacha peke yako.
Amen.
Amen. Kuna watu wengine walihukumiwa na mfalme katika maandiko, na watu wengine hawakuhukumiwa na wafalme, bali mfalme alilazimishwa aandike amri kwa ajili ya chuki. Unanielewa?
Ndio.
Daniel alikuwa anaelewana na mfalme vizuri sana, lakini kulikuwa na watu wengine walikuwa hawaelewani na mfalme kwa sababu ya Danieli, kwa sababu chuki ilikuwa kwa Danieli, na wakajua Danieli hawezi kubadilisha kibao. Akasema huyu njia ya kumpata ni tumwambie mfalme andike amri watu wote wamwabudu yeye, tutampata Danieli. Lakini cha kushangaza, waliomuundia njama ndio walikufa.
Ndio.
Ndio unaona Mungu, waliomuundia njama ndio walikufa. Yule aliyeundiwa njama, mfalme alikuwa na wasiwasi mpaka alikuwa hakosi, hapati usingizi. Mpaka akaenda akasema, Danieli, Mungu wako amekuokoa. Kumbe kuna watu wanajua una Mungu.
Yes.
Amen.
Amen.
Yule mtoto alikuwa amepagawa ni yupi? Njoo mama. Amen. Huyu mtoto ule ni baba. Alikuwa amepagawa usiku. Njoo mama je. Mengine ya kujifanya na mengine ya mtu anavamiwa kweli. Babake alinipigia simu usiku akaniambia, Pastor, tumejaribu tumeshinda. Mtoto wangu alali, anashout, anapiga kelele, anasema ananyokwa, sijui whatever. Kama chizi chizi, yaani amechizika. Nikamwagizia afanye vitu, akasema baba, mimi sikuiteuliwa huko. Amejaribu lakini imeshindikana. Ilikuwa Sunday. Ilikuwa Sunday ama ilikuwa Sunday? Ni Sunday usiku. Nikasema mimi nimetoka kanisani sasa hivi, lakini pale Mungu yupo.
Amen.
Nikampigia simu mama, nikashikwa na Rachel, nikamwambia pelekee mama mwisho, kuna mtu analetwa, Mungu ametangulia. Nikamwambia mama, huyo mtoto akija muombee hivi na wewe Mungu akuongoze.
Amen.
Huyu mtoto alipoombewa, haleluya.
Amen.
Kesho yake nikamwambia huyo mzee, mlete nimuone. Alirudi akiwa ako sawa, nikamuuliza amelalaje? Ah, hata kutusumbua sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa huyu ni ngumu kuruhusu shetani, maana hajui.
Ndio.
Lakini shetani ni rahisi kumvamia. Sasa umenielewa?
Ndio.
Amen.
Amen.
Lakini mtu mzima unaweza vamiwa kama hujui. Lakini kuna vitu vingine ukiviruhusu kuvitoa unaweza kufa. Amen.
Amen.
Alipokuja hapa nikamwombea. Leo namuona amekuja na babake, ako smart.
Amen.
Tena amevaa nakshi nakshi. Haleluya.
Amen.
Sasa si ni Mungu. Alafu kuna mwingine unajifanya fanya. Wewe wacha, wacha. Sicheze. Shetani hana huruma na mwanadamu. Wacha nikwambie, mwanadamu hakutengenezwa na shetani, alitengenezwa na Mungu. Ana wivu na mwanadamu sana shetani.
Ndio.
Ndio maana anakuwinda sana. Haleluya.
Amen.
Nitajenga kanisa na wewe.
Umeelewa sasa kanisa? Kanisa unalo wewe pia. Anaweza jenga madhabahu yake ndani yako. Mtu yoyote akikujaribu hata kuweza. Wewe ndio utamuweza.
Amen.
Utamuweza kwa kila jambo. Kwa sababu aliye ndani yako ni mkubwa.
Yes.
Na anaweza yote.
Amen.
Mwanangu, Mungu awalinde. Yoyote aliyekuwa anataka kuchukua nyota zenu, maisha yenu, akijaribu tena akufe na babako aende akamzike katika jina la Yesu. Anayecheza na watoto wako na maisha yako atakufa na utamzika katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Neno ni zuri, natamani niendelee, lakini nisisahau kwamba kuna harambee. Sindikiza, maliza, ukae. Kama umekwama, kaa na ukae kabisa, tukutafutie super glue. Amen.